La mwisho nizungumzie katika maandiko matakatifu. Kuna mambo mengi ambayo tunastahili kutangaza kwa ushirika, iwe hapa, iwe nyumbani, shirika la nyumbani. But si kila kitu ni kwa ajili ya kutangaza hivi. Kama una tangazo, unaweza kupitia kwa secretary, unaweza kupitia kwa administrator, unaweza kupitia kwa kiongozi wako, alafu tangazo lako litaweka kwenye orodha ya matangazo ya siku, alafu watakuja kutangaza. Ninasema namna hiyo kwa sababu unaweza kuja tu na tangazo. Kuna wakati matangazo inafanywa kiholela, unapata watu wamesimama huko nje na matangazo iko inafanya. Tangazo kama hiyo mara nyingi ndio inapoteza watu, wengine inaporomosha church. So let us be organized, tuwe na utaratibu na tuwe na nidhamu kwamba kama tuna tangazo haturuhusiwi kwenda kutangaza tangaza tu kama kanisa ambalo halina mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili iliyopita nilikuwa ninafundisha na kuhubiri kuhusu nani anakumbuka ilikuwa nini? Wewe nimeinua mkono sasa, wewe unasema tu namna gani? Nataka nione nani wanakumbuka. So kama mkono nione kama wanakumbuka kile ambacho tulizungumzia Jumapili. Nikasema muende kwa vitabu. Sasa nyinyi mnaiba mtihani. Nilikuwa ninazungumzia kuhusu driven by destiny. Kuishi ukijua kwamba kuna mpango ambao Mungu alipanga kwa ajili ya maisha yako. A divine destiny. Mahali ambapo Mungu angependa kabisa ufike. Na tuliona katika maandiko kwamba kabla hatujazaliwa siku zetu zote ziliandikwa katika kitabu. Mungu aliandika siku zetu zote ambazo tutaishi katika ulimwengu huu, aliziandika katika kitabu. Mungu ako na kusudi na maisha ya kila mmoja wetu. Na kama utafika katika ule mpango wa Mungu ama hapana, haimtegemei Mungu tena, inakutegemea wewe. Mungu kwa upande wake amefanya kila kitu ambacho kinawezekana kuhakikisha kwamba unafikia ule upeo. There's another word that we talked about, zenith. Nikasema zenith is the highest point reached by an object. Ukichukua mawe utupe hapa juu, itaenda mpaka mahali ambapo itafika na haiwezi kupita hapo, itaanza kuteremka. Na nikasema ya kwamba our target at zenith, shabaha yetu ni kufika ule upeo katika maisha yetu. Huo ndio mpango wa Mungu na ndio mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Mungu angependa ufanikiwe, Mungu angependa our efforts successful. Na ninakumbuka nikikwambia Jumapili, that is a good way to pray. Ni njia nzuri ya kufanya maombi, kwa sababu kila mara we are out there kuweka mikono yetu juu ya vitu fulani fulani kutusaidia kufikia ile zenith, the highest point of our lives, destiny ya maisha yetu. Na tukiwa na destiny, we can look at it from the worldly point of view, but we can also look at it from the divine point of view. Kwa ajili ya mafulani, naangalia kabisa upande wa Mungu na vile Mungu anataka kukuelekeza mpaka ufikie mahali ambapo unasema umefaulu katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mbili na kusema, Bwana, fanikisha juhudi zetu. As a nation of Israel, make our efforts successful. That is a good way to pray as a family. God, make the efforts of our family successful. Make my efforts successful. Nikitoka kwenda kutafuta, nifanikishe. Na nikirudi, chochote ambacho ninafanya, iwe nyumbani, mahali popote, fanikisha juhudi zangu. I also talked about, nafanya recap kidogo, nitamaliza tu kwa wakati, sababu nilibakisha mambo mawili tu. Ni vizuri pia nilizungumzia mambo ya kuwekeza, investing, investment. And the Bible talks about it kwa upana. Nilichukua Deuteronomy chapter 30 verse 9 mpaka 12, na Biblia inazungumza kuhusu jambo hili in so many places. Ili ufike mahali ambapo Mungu anataka ufike katika maisha, inamaanisha lazima uende kwa basics zile ambazo Mungu, kanuni zile ambazo Mungu ameweka katika nafasi yake kukuelekeza. You cannot have your own way. Huwezi kwenda njia yako tu, hautafika. Utafika njiani mahali utachoka. Can you imagine wakati Mungu aliumba Adamu na Eva na baadaye kukawa na taifa zima la Israeli, hatukukuwa na these white collar jobs, hatukukuwa na hizi kazi za kuandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ofisi mahali ambapo ungeenda kusema kwamba unataka kazi, na Mungu alijua, so he put it, akaweka katika maandiko matakatifu. Na ninataka kusoma hili ninapoanza Deuteronomy chapter 30 verse 9. And the Lord thy God will make thee plenteous in every work of thine hands, in the fruit of thy body, and in the fruit of thy cattle, and in the fruit of thy land, for good. For the Lord will again rejoice over thee for good, as he rejoiced over thy fathers. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna maeneo matatu Mungu, actually for Mungu anaambia taifa la Israeli, anaambia Musa akuja ambia taifa la Israeli kwamba nitakwenda kufanikisha kila mmoja wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitafanikisha uzao wa tumbo lako. One, you are marked for greatness. Mungu ana alama juu yako kwa ajili ya ukuu. Mungu ana alama juu yako kwa ajili ya wema. Namba 2 anasema na watoto wako ama uzao wa tumbo lako. Kwanza kabisa wewe ufanikiwe, ya pili watoto wako wafanye namna gani? Wafanikiwe. Namba 3 anasema hata mifugo, ng'ombe. Na nataka hii ipanuke kidogo, si ng'ombe tu, unaweza kuweka wanyama wote ambao unafuga inakuja hapo. Alafu akimaliza ng'ombe anakuja mambo ya mashamba na anasema kwamba God is going to rejoice over you again. Now let me say this. Nilipokuwa ninaomba, Mungu akaniambia nianzie hapa. Na nianze kwa kukuambia kwamba Bwana atakwenda kufurahi juu yako tena wiki hii.
Amen.
Did you hear what I said?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakwenda kufurahi tena juu yako kama vile amefurahi juu ya watu wengine.
Amen.
Unajiona kwamba umeachwa nje, Mungu hajakusahau. Mungu hatakusahau. Ako na mpango kabisa, ni majira tu, na kila siku ambayo unaishi, we are walking towards greatness kama tunafuata maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wamekutia, kuna wakati ukaona, ah, na hii maisha itanipeleka hivi mpaka siku gani? Let me tell you prophetically, God is going to rejoice over you Investment hapa ili taifa la Israeli wafanikiwe. Anawaambia kwamba it will have to do na kila ambacho unafuga, kila ambacho unafanya nini, wanyama. Na akasema kama utafikia ile zenith, sehemu ya juu kabisa ile ambayo utafika, akazungumzia mambo ya wapi? Mambo ya mashambani. I'm sorry to say this, najua kuna watu hawapendi kulima na kuna watu hawapendi alitaka akutungira Mungu alikanisina alikumapata alikuonaka Mungu alikanisina. Bwana Yesu asifiwe. So if you are looking for a place to invest your money, ukiweka kwa mambo ya mifugo hautajuta, hautawahi juta. Na ukiweka investment yako kwa mambo ya mashamba hautawahi kujuta. Lakini sasa si kuweka huko tu, lazima najua investment kama ukienda kuchukua loan na unakuja unakomboa shamba na unaenda kupanda na haulimi vizuri, haupalilii vizuri, haupandi na mbolea, hiyo loan itarudi. Unfortunately wengine wetu hufanya vitu kimzaamzaa na mwisho yake unajikuta kwamba ile investment yako imekunywa maji kwa sababu haukuweka hapo nguvu. Imagine kwenda kuchukua loan. Kuna watu wengine wanachukua loan wakuja waanze kufuga kuku, na hauichukulii kwa kumaanisha, unaichukulia kimzaamzaa tu, huku ikiangua vifaranga na mwewe anakuja anaanza kukula hata naicha kukwamba upaho lukukula ukisililie sinu wetingo chino chabenta otegemea usole kene chiche chikende mala akoloba chikola chikende chikalo nakoloba unende kisili cha Mungu akilende unende babantu bekhola sinani bekhola kisi. Tuko pamoja? When you talk about investment, ni mahali ambapo umeweka pesa na unajua hapa ndio maisha yangu inategemea, lazima uweke hapo nguvu. And then you also lazima uwe mtu ambaye unajua unafanya nini. Kama unafanya biashara ya nguo, weka kiwango cha kazi ambayo unafanya. Kama unafanya biashara ya kuku, fanya biashara ya ukulima, unafanya kazi ya kuku na hapo ndio unataka pesa yako itoke, ama unafuga mbuzi ama unafuga ng'ombe, na hapo ndio unajua maisha yako inategemea hapo, kwa sababu hapo ndio mahali ambapo umeweka pesa na unatarajia watoto wako watasoma kutokea hapo. Hapo ndio kuna chakula chenu, hapo ndio unafikiria utanunua shamba. Weka hapo nguvu yako and then set a standard. Juzi msichana wangu huyu hufuga kuku, simama. Yeye anafuga kuku za kuuza. Ukitaka kuku ya kununua kama uko na wageni unaenda wapi? Si yako naye. Kana unajua kule za nyumbani na chilima mashirika kweli. So juzi kuna jirani alikuwa na wageni na yeye alikuwa na kuku. Wakaenda kumtafuta kwake nyumbani wakasema tunataka kuku. Omundu kelele unaweka tu bei. Mimi nikiuza ng'ombe, nikiuza ni mimi sipigani bei kwa sababu ninajijua. Nimeweka viwango. Hata wahaba waje watu ya lumbu kusilia, mimi nimeweka nini? Nakwambia ukitaka ununue, ukitaka ufanye namna gani? That is, hiyo ndio maana ya kuinvest mahali na unatarajia kwamba faida itafanya namna gani. Baadaye nilisikia msichana wangu akisema ati huyo bei yake ni kama ya mfuko. Ushike kabisa ukatalie hapo usiwache. Nani anafuga? Unajua kulinda tu kuku itoke kifaranga mpaka ifike mahali kwa kubwa. Wewe unafikiria ni jambo rahisi? Nani anafuga vitu ya kutupa? Waisraeli, they are very good people at Bargaining. Mwisraeli anaweza kuja hapa akiangalia hapa, jua kubargain, ukienda kununua jua kubargain, lakini ukiuza jua kuweka bei. Tuko pamoja? Am I teaching you something? Yes. Bwana Yesu asifiwe. Nocha kukula kakakaweza kuyinga nopunguzeko chikuzikalilo, lakini nocha kukusya mala kuokula. Haujaiba? Hiyo ndio kazi yako. Hata kama unauza nguo mtumba, enda chagua nguo zile unataka, rudi nyumbani, osha vizuri, piga pasi. Uliona mama mwingine, mama chinguo chino, if you want to get more money, chukua hizi nguo uende uoshe na ununue mahanga na upige pasi vizuri na ukuje uweke una display. Ili wakikuja mbona yekakata sasa nolomo hii nguo nataka shilingi 700. Ali ino ile. Unajua kuna watu wameishi kukomboa mashamba ya watu na wanaweka hapo nguvu mpaka leo wako na mashamba yao wamenunua. Come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hao watu wa matatu wale wanaendanga na matatu. Kuna wengine ambao wanajua na tukutuku na hata pikipiki. Wale ambao wanajua anafanya kazi kwa bidii akiandikwa na watu na akitoka hapo baada ya miaka 3 na anaenda kununua yake. Wale ambao wanajua kile kitu ambacho wanafanya katika maisha. Lakini bakhamanyile bapara sa mandazi, bapara sa bakhasi babene, bapara sa sinanu. Mtakufa maskini. Kufa maskini. Leno lino, oli bakhoya bamuchunguze. Yaani chichoo chilia mandazi na uya nawe. Akiba kidogo kidogo haiozi. Kama ni kwao kosi, unaweza sema ninakaa kwa landi, sina mahali pa kulima. Ukiwa na mpango kama saa hii unasema mwaka ujao, kwa sababu mipango ile ambayo huzaa faida mara nyingi, huwezi kuamka tu leo na kusema nataka niende nifanye namna hii. It will not succeed. Unaanza leo kupanga na unaanza kutafuta, ninataka shamba, shamba kiasi gani? I may not be able to hire 1 acre, lakini ninaweza nusu ama ninaweza kota. Na unaanza kuweka pesa saa hii na unaanza kutafuta shamba. Kitambo ifike mwezi wa 8 umelipa, na unaenda unaweka hapo, yaani olima ne kamani mpaka siku ile oba oli umwene mukunda kechabona kamayindi kakina nabola ino salima khawa sanulumita. Iliwahi kunifanyikia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kulialala bana bomwana. Kuna watu wengi sana leo ambao wanang'ang'ana na biashara ya omena, lakini sebane ndenge niezia omena tawe. Jua abwene hakuna kukosa kuliota. Na mwingine aliimba kwamba kila mtoto na sahani yake. Hizo si kila nemona kama ni wela, our lives are predetermined. Kazi yetu ni kuenda kwa Mungu. Na mimi Mungu, wewe mimi nilizaliwa kufanya nini haswa? Ni nini kitanisaidia nifike katika ile nafasi ambayo ulinipangia hapa ulimwenguni? Am I talking to anybody?
Yes.
That was a good place to say amen. Amen. Wela Mungu atakupatia wazo moja, na ile wazo moja tu ndogo, it will be able to transform your life. And because God talks to us, Mungu huzungumza na sisi kupitia kwa images. Say image. Mungu anaweza kutokea kwa ndoto na kanja kukuwekesha. Kanja kukuwekesha mumaroni. Oli obele mulisamba libofu, nesobonakho omundu ta. Olikho waya chikhafu chinsungu chekuredi chindayi. Olikho okhama kamabele kama. Nonenda winyukha obola oli aba nanu nambandika ekasi. Mungu anaongea na wewe kupitia kwa picha.
Amen.
And I can give you an example of Jacob. Jacob kenyola haka yelejika, lakini alijua kwamba Mungu anazungumza na watu kupitia kwa picha. Alijuaje? Kwa sababu Abraham baba yake alimfundisha. So akaanza kuona bamucheja kumshahara, labda anambadilisha mshahara kila siku, anambadilisha mshahara, mara amlipe mara asimlipe. Lakini kama nyakati wala akajua hupira mpicha. Naja kula chisimbo cha kamarokondo kamakhesa kako nende chimbusi sichasalanga cha kamarokondo tawe, lakini sikila amanyilali wele akachula khubira mupicha nachara niyo chinywelanga kamechi nende niyo chayanga narayo chipicha ngene niyo nga chicha khunwa kamechi nechibona chipicha ngene kamakhese kanani ka Labani nende chimbusi chanja khusala sya kamarokondo mpaka lundi benya khumuchela, lakini kabola tulikubaliana. Mungu huzungumza na watu kupitia kwa picha. Onyala wenyola olukhoti lito na winyokha sikuyu olese busa omutambi lito kakhamye waye. That is where we miss it. That is where we miss it. Kwa pamoja. Mwami Yesu asifiwe. So onyala wenyola sobela akhwekesie picha abola wala bukhile nono na winyokha oli mukunda mala lumbuku sa luri mala wala bukhile na winyokha malolo oli mimi kwisha. Kuna uwezekano Mungu anakuambia wewe hazina yako iko wapi? Iko kwa shamba. Iko wapi? Siku moja nilikuwa ninahubiri kwa church ya rafiki yangu huko Kibabii. And while I was preaching, Mungu akanionyesha mama fulani na baba na bwana kwa kusanyika. Akaniambia hawa watu watakwenda kuwa wakulima mashuhuri. Nani anatarajia unabii kama huo? Na nikawasimamisha mbele ya kusanyiko vile ninavyohubiri hivi, nikawasimamisha. Nikawaambia Bwana ananionyesha mtakwenda kukuwa wakulima hodari na nyinyi rasilimali yenu na utajiri wenu utatokana na mambo ya ukulima. Mwaka ule niliotabiri walikuwa wamekodisha mahali shamba nusu eka peke yake. Hata hawakuwa wamepanda because nikikutoa ile unabii ilikuwa Desemba. Na mwaka ule uliofuata ile nusu wakaenda wakapanda na wakapata mahindi mengi sana, wakatiwa moyo. And God was confirming his word. Na wakaanza kujiuliza, kumbe tunaweza kufanya zaidi, tunaweza kupata zaidi. Wakakuja hapa kabla tukiingia ndani ndani huku. Mwaka uliofuata wakakomboa eka 5. Walitoka huku na mahindi malori na malori. Leo wako na mashamba yao, na leo wamejenga nyumba ya mawe na wako na gari. So wewe unakazana tu, Mungu nipe kazi, nipe kazi. Be kazi tu, kazi ipo. All you have to do is to go back to the principles laid down in the word of God. Utajiri wa Waisraeli ulikuwa unatokea kwa nini? Kwa wanyama. Utajiri wao ulikuwa unatokea wapi? Kwa mashamba. Come on, somebody say amen. This is good preaching. Bwana asifiwe. Mimi nataka kusanyiko ambalo linabarikiwa. Ninataka watu wawe na mali. Ukivaa vizuri uko na pesa, si kukuja kutisha sisi na manguo hapa. Haleluya. Pesa ambayo imekuja kwa sababu ya mpango wa nani? Wolanga hakika kabisa wale walifikiria kwamba weta Mungu hakunako mtu ametoka huko akafanya chochote. Hata wakuambie angalia rekodi yao. Lola kukawe, lola kuwe, lola badarawe, lola kana mafana. Mungu muno sindu sinyala syama muno sanga mufana muri sinyala syama. Babola bali bali soda kusoka na babola bali na bacheka balitia. Babekhalanga kusoko bekhalanga kubala bali umomo ta kwakhola kuliena. Saa 6 musilo wakati ambapo wewe unalala walikuwa wapanga vile wataangamiza nyinyi. Nilibabona sa winyo holi sasa ndiye mtoko wanasema kwa wale wache. Wewe ndio Mungu atakwenda kutumia kubadilisha umaskini wa kwenu katika jina la Yesu. Na ukifaulu ukifika huko usinisahau.
Usisahau huduma. Bwana Yesu asifiwe. Come on, Bwana asifiwe. If you're looking for a place to invest your money, fikiria. Kwa wanyama tu hautawahi juta. Fororeo kama aliweka hapo nguvu. Juzi nimeenda kwa Samii nikaona Samii is trying. Ako na ng'ombe hapo, nimeona ako na kondoo hapo, nikaona ako na kuku hapo, nikakaa hapo wakaleta tu chai mzuri, si kama ile chai ingine mimi nakunywanga hata kwangu kwa sababu pengine hakuna. Nikamwambia kitu, nikamwambia jitahidi. Furaha yangu ni kuona wana wangu wa kiroho wakifanikiwa na kubarikiwa. Nikifika kwako si ati nifike ndio wale wanje kulo manazano mzee ndio nono bishop kejiro mare sukari olioze nione kama mele munyo. Nataka tu uende kwa fridge, uende mahali unawekanga maziwa kwa nyumba yako tu niko kama vile niko mweno holilo yena. Okanywa kamechi nende muchingo cha babantu, okaswale bikele muchingo cha babantu mpaka nyanga chini. Hata bora kufa unaomba lulapanga miguu. Na wewe unawapelekea mali kwa unako ubaya na mtu yeyote. Come. Mpange sasa wewe maana ulio. Ningeanza kufikiria nimwambia Mungu, hii neno ni yangu. Kabla mwisho wa mwaka huu nataka niwe na ng'ombe nzuri. Come on. Come on.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na mahindi gunia 50 saa hii kwa nyumba si pesa. Hata nyinyi wamama ambao mnapenda mikanda, asione kunya ni kunyoa, lakini mikanda nende kiroho mikanda. Wewe ndio namba moja. Ne bachanga khulolelizye wokwa nasoli nende bunyolelo tawe. Mujuli balikho becha khukhupeya, bapeya bifuria, bapeya bisala. Nobukula eloni siwabolakho omusecha ta. Omusecha kachile muchengo kecha sa mumujuzi amurerere awo